Pole mtoto, unaitwa nani?
Amina.
Amina, unaishi wapi? Pole Amina, nimekugonga kwa bahati mbaya.
Za saizi?
Salama. Samahani, nimempamia Amina kwa bahati mbaya. Amina, hii hapa zawadi yako. Ah, kweli.
Asante.
Amina, safari njema.
Kuwa makini mwanangu, sawa?
Unajua yule kaka anaonekana na moyo mzuri sana.
Ana moyo mzuri wapi? Yule ni maskini tu mmoja. Anapenda kushobokea vile vitoto, hakuna kitu chochote alichokifanya pale. Unaona ni sahihi alichokifanya?
Tito kakaangu, hivi utabadilika lini? Kwa hiyo alichokifanya hapo umekiona kibaya, si ndio? Kisa ni maskini. Acha kudharau watu. Kwa kuwa eti mtu maskini kwa kila atakachokifanya hakina hadhi ya juu. Hapana, usiwe hivyo, unakosea kakaangu.
Hata kama ni mpumbavu mliemuuzia hizi nyanya. Hizi nyanya ni mbovu.
Jamani. Mimi mbona sijamuuzia mtu nyanya mbovu mimi leo?
Kwa hiyo unataka kuniambia mimi ni mjinga au? Au hizi nyanya nimeokota njiani?
Tito, samahani. Mimi naona tusijaze nyuki hapa.
Ina maana uambie ukweli ndio tusijaze nyuki?
Hapana. Simaanishi hivi.
Tito. Vipi tena hapa?
Ah, puzi. Ndio leo kuuzia hizi nyanya.
Hizi nyanya sijazinunua hapa Katito. Sawa?
Unasema?
Hizi nyanya nimezinunua huko jana nilipokuwa zangu stendi.
Tuondoke. Naomba tuondoke.
Kwa nini? Mambo baba.
Ah, poa, karibu.
Asante sana. Samahani. Mimi naitwa Amanda. Ni dada yake na Tito. Nimekuja hapa, nimekuja kukuomba msamaha kwa yale yote ambayo yalitokea jana.
Hata usijali dada yangu, ni jambo la kawaida kabisa.
Hapana, sio jambo la kawaida kwa sababu Tito alikudhalilisha sana jana na imeniumiza sana.
Nashukuru sana dada yangu kwa kulijua hilo. Na pia nimeishi hapa mtaani kwa kipindi kirefu. Sikujua kama Tito ana dada kama wewe. Hivyo karibu sana.
Basi sawa. Okay. Naomba unisaidie machungwa ya 500. Baki nayo tu usijali.
500.
Hapana, najua ila baki nayo, nimejisikia tu nikuachie. Be free.
Asante sana.
Okay, bye. Alafu umesema unaitwa nani vile?
Naitwa Alex Octavian.
Oh, Alexi. Okay, kwa heri Alexi.
Asante. Karibu tena dada.
Hey, Alexi.
Samara.
Mambo?
Shwari vipi?
Shwari kabisa. Unatokea wapi?
Ah, nimetoka gengeni.
Oh, mbona maeneo haya vipi? Au ndo maeneo yako kujidai?
Ah, hapana, huwa nawapelekea matunda pale.
Kitu kizuri, hongera sana. Karibu tena tukakae.
Kwani hauna mtu mwingine hapa?
Hapana, sina mtu mwingine.
Basi siku nyingine.
Basi be free. Unakaribishwa.
Asante sana. Ah, kwa hiyo.
Poa mpenzi wangu, uko wapi?
Nipo hapa kijiweni kwangu, sio uko wapi?
Mimi nipo nyumbani mwa Alex. Mimi kuna kitu nataka nikuombe.
Kitu gani tena?
Nilikuwa naomba leo tutoke kama utojali. Nakuomba.
Kwa leo naona haitawezekana, maana kuna mzigo mpya nimeupokea, niko na upanga panga hapa kijiweni.
No Alex, nakuomba mpenzi wangu, naomba sana basi.
Hapana, siwezi kuacha huu mzigo. Si unajua tena ni mzigo mpya, siwezi kuacha.
Naelewa babangu, najua kama hauna muda, lakini nakuomba, ndio maana nimekuomba babangu.
Okay, nimekubali.
Kweli?
Ya, kweli tutatoka leo.
Wow, nimefurahi kusikia hivyo mpenzi wangu.
Hata mimi nimefurahi pia, lakini haupaswi kufurahi maana natimiza majukumu yangu.
Yes, na mimi naona kabisa.
Sasa naomba nikuache niendelee kupanga panga huu mzigo ili jioni ikifika niwe nimeshamaliza.
Ah, sawa babangu, hamna shida, nakupenda.
Nakupenda pia mama. Uwe na jioni njema.
Na wewe pia babangu. Baadaye.
Okay, mwah.
Mwah.
Okay, bye.
Okay, bye. Baadaye. Beautiful place. Nimepapenda sana hapa. Vipi wewe?
Hata mimi nimepapenda pia.
Sasa kwa nini umekaa mpaka mimi nikuulize, Alex? Hmm?
I don't know. Wanasema hivi, ladies first.
Na kwa nini ladies first?
Tumefundishwa hivyo toka tukiwa shule, na pia kwa hali yangu ya kimaisha, ningekuwa mtu wa kwanza kuzungumza swala hili, nadhani ungenichukulia vinginevyo.
Hapana, ni mawazo yako tu.
Ah, unajua Amanda, kwa mtu mwenye hali ya chini ya kimaisha kama mimi, kupata nafasi ya kuwa hata jirani yako ni jambo la kujivunia maishani. Kwanza kabisa ni mwanamke mzuri, una upendo wa dhati. Nadhani ni ndoto ya kila mwanaume kuwa na mwanamke kama wewe.
Nafurahi sana kusikia hivyo Alex wangu. Nakupenda sana. Moyo wangu ni wewe hapo.
Oh my God.
Yes, nakupenda sana Alex wangu.
Nakupenda pia. Pia naomba nikuahidi, nitazidi kudunda moyoni mwako milele.
Nafurahi sana kusikia hivyo jamani, mpenzi wangu.
Wala usijali mama.
Sikutegemea kama naweza kutoboa katika hiyo nafasi.
Kwa hiyo mambo ni mazuri. Ah, vizuri. Amanda.
Hey, kumbe tuna mgeni. Jamani, kumbe tupo na mgeni.
Karibu.
Thank you. Vipi, mbona umekuja bila kunitaarifu?
Ah, Manda, swali gani hilo kwa Joni? Hapa ni kwao, anaweza kuja muda wote akitaka.
Ah, samahani kwa kuja bila kukujulisha. Lakini mimi nitaka nikufanyie surprise. Vipi? Uko poa?
Yeah, I'm good.
Asante.
Okay, dear. Basi mimi ngoja niende zangu nikae.
Okay, yani nakusubiri. Nilikuwa nimekumbuka sana mama. Ndio maana nimefunga safari kuja kwako.
Yaani John, kwa unataka kusema kwamba umetoka wiki moja ndio umenimisi kiasi hicho?
Siku moja. Unajua siku moja kwangu ni sawa sana mwaka mzima. Je, wiki moja itakuwa ni miaka mingapi?
Itakuwa ni miaka 7.
Okay. Anyway. Baba amependekeza honeymoon yetu tufanye Serengeti National Park. Je, unaonaje?
Wow. Nice. Serengeti itakuwa poa sana.
Lakini nimependekeza tungefanyia katika nyumba aliyoanzia baba maisha.
Lakini mimi naona Serengeti ndio chaguo sahihi. Yaani pale ndo ni mahali pazuri sana.
Okay. Kama unataka hivyo tufanye hivyo.
Nimefurahi sana kusikia hivyo kama umekubali mpenzi wangu.
Waiter.
Ndio mama.
Nimefurahi sana kufika hapa.
Hata mimi nimefurahi pia.
Hakika wewe ni mwanaume ambaye hujawahi kuacha upendo wako unyauke kwangu.
Kwani unasema hivyo? Au kuna tatizo?
Hapana mpenzi wangu, hakuna tatizo lolote.
Ila
nimejisikia tu niongee hivyo kwa sababu unanifurahisha sana.
Hata mimi unanifurahisha pia.
Okay. Unatumia kinywaji gani nikakuchukulia?
Ah. Chochote kile kasoro sumu.
Yaani wewe Alex, uacheki tu mambo yako.
Kama kawaida yangu.
Okay, ngoja nikakuchukulie basi.
Ah, basi.
Wewe jamaa. Unataka nini nyumbani kwetu? Na unataka nini nyumbani kwetu? Naomba ondoka. Ondoka! Ondoka nakwambia!
Tito. Alex yuko wapi?
Nimemtimua.
Umemtimua? Kwa sababu gani?
Dada, hivi una ajenda gani na yule maskini?
Una ajenda gani na yule maskini eh? Utaielewa baadaye hiyo ajenda.